Bado habari zinazungumza sana kuhusiana na kutokuchezwa kwa mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, mchezo muhimu sana katika uwanja wa Mkapa pale ambapo ulisababishwa na sababu moja tu kuu ambayo pengine Yanga wenyewe wanasema kwamba ilisababisha mkwamo mechi isichezwe katika uwanja wa Mkapa. Lakini sasa mchezo huo Simba ndo alikuwa mwenyeji, mchezo wa watani wa jadi, dabi ya Kariakoo. Simba alikuwa mwenyeji, lakini pia unajua unapokuwa mwenyeji basi lazima pia utumie nafasi hiyo kuhamasisha mashabiki, wapenzi na wadau wa klabu yako. Sasa alichokifanya msemaji mkuu wa klabu ya soka Simba Haji Manara ni kuhamasisha, na alifanya hivyo mara kadhaa. Sasa yeye ameandika waraka mrefu sana kwenye kurasa zake za mitandao mbalimbali ya kijamii kama ambavyo wanausoma ama nawasilisha hapo sasa hivi. Nisikilize, ni neno moja lenye maana sana kwa muungwana. Ameanza hivyo Haji Manara. Kuanzia Jumatatu hii nilizunguka kwenye vituo vya redio, television na magazeti kufanya promotion kubwa kuelekea mchezo wa jana ambao ulikuja kuahirishwa baadaye. Sijilaumu kwa kile nilichokifanya kwa nia ya klabu yangu, lakini nimeumizwa sana kuona mashabiki wake hawakupata walichokitarajia. Najihisi ni mkosaji na nadhani kuna haja ya kuwajibika kwa kitendo kile. Nilitumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunajaza uwanja, lakini matokeo yake ni maumivu yaliyoacha doa kuu. Nawaza kwa hisia, kwa nini sauti yangu iwe sauti ya kuwapa maumivu wengine? Wangapi wamejeruhiwa kimwili na kiakili kwa kilichotokea jana? Naogopa na naomba pia msamaha sana kwa mashabiki wote, hususan mliokuja jana kwa Mkapa. Binafsi nipo katika kipindi kigumu mno, kila nikiwafikiria mashabiki wale ambao mara zote ndio hufanya mchezo huu wa soka kuwa hivi ulivyo sasa. Inawezekana nisiwe nahusika hata kidogo, lakini kuahirishwa kwa mchezo ule, lakini nitakuwa mpuuzi nisiposema msamaha kwenu. Imani yangu taarifa rasmi ya klabu juu ya kadhia hii nzito itatolewa. Alafu akamalizia, Mungu ibariki sana, Mungu awabariki sana ndugu zangu. Haya ni maneno ama waraka mrefu wa Haji Manara, msemaji wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ulikuwa ufanyike siku ya Jumamosi ya Mei 8, 2021. Sawa, lakini kutokana na kile ambacho walikizungumza Young Africans kwamba hawatashiriki katika huo mchezo kwa sababu tu ya uvunjaji wa kanuni, ambayo kanuni hiyo inaeleza kwamba ikitokea mazingira yoyote kwamba mchezo umebadilishwa au ratiba ya mchezo umebadilika, kwa maana ya kwamba muda, basi angalau taarifa itolewe saa 24 kabla ya mchezo huo kuchezwa. Sasa huo ni upande wa klabu ya soka Yanga, lakini wengi wameumizwa, lakini pia zaidi sana alifikia hatua ya askari katika uwanja wa Mkapa kupiga mabomu ya machozi kuwaondoa mashabiki ambao wengi walizungumzwa kwamba walikuwa ni mashabiki kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania katika ule uwanja wa Mkapa ambao walikuwa wanashinikiza kulipwa fedha zao na gharama ambazo walizitumia kwa ajili ya kutazama mchezo huo. HTM TV nakupa yote muhimu haya.